Habari za muda tena, wapenzi watazamaji wa SQF TV. Mimi naitwa Dr. Peter Mabula ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya SQF. SQF kwa msimu mwingine, msimu wa nne, tunawaletea SQF Marathon. Hii ni marathon ambayo tunahamasisha uelewa juu ya tatizo la mdomo wazi kwa jamii yote ya Kitanzania, lakini pia viingilio vyote vinavyopatikana katika marathon hii huwa vinaenda katika matibabu ya hawa watoto ambao wanahitaji kufanyiwa upasuaji. Sasa safari hii tumeweka kiwango cha kuchangia kuweza kushiriki katika marathon hii, ambapo kwa kilomita 21 na kilomita 10 kila mshiriki atachangia 35,000 na kilomita 5 watachangia 25,000. Lakini pia kwa msimu wa pili sasa, riadha hii tuna msimu wa nne, lakini kwa baiskeli ni msimu wa pili, kilomita 50 watachangia 10,000 na kilomita 100 pia watachangia 10,000. Kwa mara ya kwanza kabisa safari tutakuwa na prize money, tutatoa zawadi kidogo ya kuwapa maji wale watakao mshindi wa kwanza hadi wa tatu, wa kiume na wa kike kwa kila umbali, kilomita 21, kilomita 10, kilomita 5 na kilomita 50 na kilomita 100 kwa waendesha baiskeli. Tutatoa kitu kidogo kwa ajili ya kuwapa pongezi wale ambao watakuwa wameshinda katika nafasi ya kwanza hadi ya tatu kwa wanawake na wanaume katika kila mbio. Lakini pamoja na hayo, unapojisajili utapewa t-shirt kama hii, utapata t-shirt kama hii. T-shirt hii imekuwa branded na jina letu la SQF, lakini pia chini ya udhamini au ushirika pamoja na Smile Train pamoja na wadhamini wengine kama Azam TV na wengine ambao tuko nao. Lakini nyuma ya t-shirt hii pia tunaongelea kuhusu utalii nchi yetu, kwamba utalii watu waje, lakini pia wasapoti hoja kubwa hii ya kuwasaidia watoto wenye midomo wazi. Medali zetu ziko kama hivi. Hii ni medali kwa ajili ya watu watakaoendesha baiskeli kilomita 100, lakini pia bibs zao kama zinavyoonekana. Lakini tunayo medali kwa ajili ya watakaoendesha baiskeli kilomita 50 na namba zao watakazovaa. Lakini pia kilomita 5 tunayo medali kama hii ambayo inaenda na bibu yake ya kilomita 5. Lakini tunayo ya kilomita 10, kilomita 10 na namba yake ya kilomita 10, na mwisho kabisa lakini sio kwa umuhimu ni kilomita 21 pamoja na medali yake. Medali hizi zimetengenezwa kwa kufuata ramani ya Tanzania, lakini zina rangi tofauti kutokana na umbali mtu anapokimbia au atakaoendesha baiskeli. Lakini nyuma yake zina alama ya mfadhili mkuu wa mbio hizi au wa programu yote ya midomo wazi ambaye ni Smile Train. Sasa mtu anayetaka kukimbia ajisajili wapi? Tuna sehemu tatu. Makao makuu ya SQF ambayo yako Kaloleni katika jiji la Arusha, na hapo unaweza ukapiga namba 0759 999 888, namba ambayo itapita hapo chini kwenye skrini yako na utapata kujisajili, au utafika ofisini na utapiga tu hiyo namba utapewa maelekezo ya jinsi ya kufika ofisini na kuweza kujisajili. Lakini kituo kingine kikubwa cha usajili kiko katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta hapa jijini Arusha, ambako ukifika tu ukiingia pale mbele ya jukwaa kuu utakuta kuna meza yetu ya usajili ambayo tangu tarehe 1 wameanza kusajili, na ukishamaliza kujisajili utapewa kiti yako ya kukimbilia na maisha yanaendelea. Lakini pia kuna lipa namba ambayo unaweza ukaitumia, ambayo ni 60 34 69 88, 60 34 69 88. Hii ni namba ambayo pia unaweza ukalipa pesa yako na sisi tukapata notification, lakini pia kumbuka kutupigia simu ili kuweza kuhakikisha tu kwamba umelipia na sisi tuweze kuhakikisha katika takwimu zetu. Namba nyingine ya kulipia ni M-Pesa ambayo ni 0762 264 009, 0762 264 009, na jina itakuja Hawa Ismail. Kwa hizo ndizo namba ambazo unaweza ukalipa. Lakini pia tu niwaambie watazamaji wetu wa SQF TV kwamba mwaka huu tumeweka, kama nilivyosema awali, tumeweka Zawadi kidogo labda nizitaje tu kidogo kwa yale makundi kwamba kilomita 21 tuna kiasi fulani ambacho tutampatia mshindi wa kwanza, wa pili na watatu kwa wanaume na wanawake. Na kilomita 10 kuna kiwango chake, na kilomita 5 kiwango chake, na wale wa baiskeli kilomita 50 na kilomita 100 pia kuna kiwango chake. Lakini tunategemea kuwa na wageni rasmi ambayo mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Nasoro Mazrui ambaye ni waziri wa afya wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini pamoja naye atakuwepo mganga mkuu wa serikali Dr. Aifelo Sichalwe ambaye atajumuika pamoja nasi pamoja na wageni wengine ambao watakuja kujumuika nasi ili kuweza kuhitimisha zoezi hili. Lakini tunapomaliza zoezi hili la marathon tarehe 4, hiyo wiki tutakuwa tumefanya wiki ya upasuaji hapa Arusha kwa ajili ya hawa watoto. Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea na utaratibu wetu na tutawafanyia upasuaji watoto kadhaa katika wiki hiyo, na hiyo Jumapili tunakuja kukimbia kuweza kuhitimisha mission yetu ambayo ni kuwasaidia watoto. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote kuweza kujumuika pamoja nasi. Mbio hizi zitakuwa tarehe 4 mwezi wa 9, zitaanzia katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta hapa jijini Arusha na kumalizikia hapa. Kadri muda unavyokwenda tutawapatia ruti zote, tutaziweka wazi kwenye social media zetu na kwenye website ya taasisi yetu, kwa tutaziweka. Lakini tunategemea mwanzo wa mwezi ujao wa 8, mwanzo wa mwezi wa 8 tutakuwa sasa tutafanya official launching ya mbio hii mwezi mmoja kabla ya ile siku ya mbio. Tutawaita waandishi wa habari ili tuweze kukaa nao na kuweza kutoa malengo ya mbio hii ni nini. Tunategemea baada ya mbio hii na fedha yote itakayopatikana kutoka kwenye michango yenu wakimbiaji ziende kusaidia watoto zaidi ya 500 kwa kipindi cha mwaka baada ya mbio hiyo mwezi wa 9. Hiyo tunategemea kusaidia watoto wengi sana. Na kwa taarifa tu ni kwamba sasa tumeenda kote nchini ambako tumekuwa tukifanya Tanzania bara, lakini sasa hivi tayari tumeshafanya kazi na hospitali za Pemba, hospitali za Unguja, na tunaendelea kusogea kusini zaidi ambako huku kaskazini, kaskazini magharibi na kati, Dodoma, mikoa ya Dodoma tumeshafanikiwa kupata wa hospitali wa shirika ambao tunafanya nao hizi kazi. Sasa tunaelekea kusini ili kuweza kuwafikia walengwa kadri Mungu atakavyotuwezesha. Asante sana.